Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Leo asubuhi hii sisi tunayo furaha kubwa mno kwa ujio wa wageni wetu ambao watakuwa wenyeji wetu. Tumshangilie Mungu tena. Nimkaribishe mama mkuu wa shirika aweze kuwa na neno.
Siku ya liturujia ya mwenye heri Sister Vincenza Maria Poloni, mwanzilishi wa shirika la Masista wa Misericordia. Mheshimiwa Padre John Tobin, mapadre mliopo, Watawa na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Upendo wa Kristo. Kuadhimisha watakatifu na wenye heri ni kufanya kumbukumbu ya hao walioishi ubatizo wao katika maisha yao ya hapa duniani, na hivyo kuiga utumishi wao wa ukuhani, kinabii na kifalme katika ubatizo wetu. Kwa heshima ya kumbukumbu hii muhimu ya mwanzilishi wetu Sister Vincenza Maria Poloni, sisi pia tunapenda kuiadhimisha kwa kuwaenzi waanzilishi wetu wote wawili, tukileta masalia yao katika bazilika hii. Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia wenye heri wa familia yetu na kumwomba Mungu atujalie kuiga utakatifu wao na maisha yao ya kifadhila waliotufundisha na kutuachia. Wao wote wawili walisisitiza umoja, upendo, unyenyekevu, unyofu na huduma kwa wagonjwa na maskini wa hali zote. Wao walijaliwa neema ya kushuhudia kati ya maskini na wahitaji utajiri mkuu wa upendo na huruma ya Mungu. Waliweza kumtumikia Mungu kwa kuishi ukarimu unaojitoa bila kujibakiza, kwa kuwainamia na kuwafariji wote watesekao. Ninawakaribisha nyote katika maadhimisho haya, nikiwaalika tujiachilie sisi sote katika neema za Mungu zisizo na mipaka. Kwa maombezi ya Padre Carlo na hasa ya Mama Vincenza tunayemwadhimisha leo, tujiache kuongozwa na Roho Mtakatifu na kujazwa na mapaji yake ili tuweze kuisikia sauti ya Mungu inayoongea nasi. Pia tumuombe Mungu kupitia hawa wenye heri wake neema zote tunazozihitaji katika maisha yetu na katika maisha ya familia zetu, ndugu zetu, taifa letu na wale wote wanaoteseka na kuingoja huruma ya Mungu kwa namna mbalimbali. Asanteni sana kwa kuungana nasi katika tukio hili muhimu na karibuni sana.
Tupige makofi. Asante sana sister kwa usimamizi wako kwa ajili ya majukumu hayo yenyewe. Kama mliona jinsi sisi tunaweza kushiriki katika jambo hilo la kuwaleta watakatifu au tuseme wenye heri wawepo pamoja nasi ili wawe wasimamizi katika jimbo letu, nchi yetu Tanzania, hasa kwa ujumla kwa kanisa Katoliki, na kila mmoja aliyefika kwao kwa ajili ya kupata maombezi waweze kutusimamia na haraka hivi waweze kutangaziwa watakatifu, na ili sisi sote tuweze kuwa na mawakilishi huko mbele ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunapoanza kuadhimisha misa takatifu pamoja na hawa wenye heri Vincenza na Carlo Steeb, sisi tu zote tuweze kujumlika pamoja nao kwa kusali misa hii takatifu. Hongereni sana kwa kila mmoja kufika hapa, na misa hii ya kipekee tunapoadhimisha, inawezekana ni mara ya kwanza hapa Jimbo Kuu la Dodoma tunaadhimisha misa kama hivi ya heshima kubwa pamoja na masalia yao, jinsi ya shamra shamra sisi tuliyoifanya na tunaendelea kufanya kwa kuwakaribisha. Nina uhakika kwamba bila shaka siku hii itakuwa ya baraka kwa kila mmoja ambaye ni shiriki, na vile vile kila mmoja ambaye aliweka maombezi yao kwa ajili ya kutuombea sisi. Kwa hiyo sisi tujiweke vizuri kwa ajili ya kuadhimisha Misa takatifu tukiwa tunakiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuimbe kwa furaha, kwa shangwe na makofi wimbo wa utukufu.
Maria, moyo mnyenyekevu na mnyofu, ili kushuhudia kati ya maskini na wahitaji utajiri usipopimika wa huruma yako. Utujalie hata sisi kwa mfano wake tuchote katika chemchemi ya upendo wako ukarimu wa kujitoa katika kukutumikia jirani. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la waraka kwa Kolosai sura ya 3 aya ya 12 hadi ya 17. Ninyi ni watu wake Mungu, yeye aliwapenda na kuwateua. Kwa hiyo basi, vaeni moyo wa huruma, wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Vumilianeni na kusameheana iwapo mmoja wenu analo jambo lolote dhidi ya mwenzake. Mnapaswa kusameheana kama Bwana alivyowasamehe ninyi. Zaidi ya hayo yote, zingatieni upendo, kwani upendo huunganisha kila kitu katika umoja ulio kamili. Nayo amani ya Kristo itawale mioyoni mwenu. Maana kwa ajili hiyo ninyi mmeitwa katika mwili huo mmoja. Tena muwe na shukrani. Ujumbe wa Kristo ukae ndani yenu pamoja na utajiri wake wote. Fundishaneni na kushauriana kwa hekima yote. Imbeni zaburi, nyimbo na tenzi za kiroho. Mwimbieni Mungu mioyoni mwenu kwa shukrani. Na kila mfanyacho kwa neno au tendo, fanyeni vyote kwa jina la Bwana Yesu na kumshukuru Mungu Baba kwa njia yake. Neno la Bwana.
Ni mwenye huruma kwa viumbe vyake vyote. Kila siku Bwana nitakutukuza, nitayakumbuka maajabu ya upendo wako. Kila siku Bwana nitakutukuza, nitayakumbuka maajabu ya upendo wako. Mwenyezi Mungu ni mwenye haki katika njia zake zote, ni mwema katika matendo yake yote. Mwenyezi Mungu yuko karibu na wote wanaomwomba, wote wanaomwomba kwa moyo mnyofu. Kila siku Bwana nitakutukuza, nitayakumbuka maajabu ya upendo wako. Kila siku Bwana nitakutukuza, nitayakumbuka maajabu ya upendo wako.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 9 hadi ya 17. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, mimi nimewapenda nyinyi kama vile Baba alivyonipenda mimi. Kaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu. Mtakaa katika pendo langu Kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu ikae ndani yenu na furaha yenu ikamilike. Hii ndiyo amri mpya: pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda nyinyi. Hakuna upendo mkuu zaidi kuliko upendo wa mtu atoaye uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nyinyi ni rafiki zangu mkifanya niwaamuruyo. Nyinyi siwaiti tena watumishi, maana mtumishi hajui anachofanya bwana wake, lakini mimi nimewaita nyinyi rafiki, kwa sababu nimewajulisha yote ambayo nimeyasikia kutoka kwa Baba yangu. Nyinyi hamkunichagua mimi, mimi niliwachagueni na kuwatuma mwende mkazae matunda, matunda yadumuyo, naye Baba hapate kuwapeni chochote mnachomwomba kwa jina langu. Basi amri yangu kwenu ndiyo hii, pendaneni. Neno la Bwana. Wapendwa wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nichukue fursa hii kuwatakieni nyote heri ya sikukuu. Katika jimbo letu kuu la Dodoma, na pengine niseme Tanzania nzima, leo ni siku ya baraka. Tunapoadhimisha sikukuu ya leo, na tena wenye heri Padre Carlo pamoja na mama mwanzilishi wa shirika ya Masista wa Huruma Misericordia, mwenye heri Vincenza Maria Poloni, ambao kwa mara ya kwanza wamekuja kwetu. Wamekuja kwetu kwa namna hii ili kwamba sisi sote, sio kwa masista wa Misericordia tu, sisi sote tujifunze kutoka kwao, kwa maana maisha yao yanaashiria upendo wa namna ya pekee na huruma itokayo kwa Mungu anayetaka ikaonekane kupitia kila mmoja. Tunapoadhimisha sikukuu ya wanaheri hawa, kuna jambo moja la msingi, kwamba wao walikuwa watu wacha Mungu. Na ni kwa sababu hii ya kuwa watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu wamejaliwa neema ya kuitamuri huruma ya Mungu. Na ndiyo maana wakaona ni vema kuwa na shirika au kuanzisha shirika itakayoeneza roho na karama hii ya huruma. Ulimwengu wa leo ambao tunaoishi, watu wengi wamepata majeraha mengi, wameteseka mno, wengine wameumizwa, na wapo watu wengi, idadi kubwa tu, ambao wamekata tamaa kimaisha. Kwa sababu gani? Hawajaona mtu wa kumhurumia, Hawajaona mtu wa kumsaidia. Wapo wengi ambao wamekata tamaa kwa sababu hawaoni upendo. Kupitia watakatifu hawa tung'ang'amue upendo wa kweli kwa kuwatumikia, kuwafikia watu wengine, tukianzia na nafsi zetu ili zikapate uponyaji. Ni sisi kwa kuomba msaada wa neema ya Mwenyezi Mungu tutaweza kuelewa namna ya kuponya ulimwengu huu ambao wengi wamejeruhiwa. Tutaweza kung'ang'amua maudhui ya Injili yanayofundisha upendo. Na ndio maana katika Injili ya leo Yesu anatuambia, pendaneni kama vile mimi nilivyowapenda nyinyi. Upendo wa Mungu agapeo. Upendo wa Mungu uko namna gani? Upendo wa Mungu haumbagui mtu. Upendo wa Mungu unajali. Upendo wa Mungu unatuokoa. Na upendo wa Mungu unauisha nafsi zetu ili tukapate kuishi kwa imani, kwa matumaini na katika wingi wa upendo wake. Ndugu wapendwa, Mungu ametupendaje? Ametupenda kwa kiasi cha kutoa maisha yake. Ndio maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili anayemwamini asipotee, anayetegemea huruma yake apate heri ya mbinguni. Na ndiyo maana tunaitwa sisi kama Wakristo kutafuta ufalme wa Mungu kwa kuishi fadhila ndogo za Kikristo, ili kuishi vyema wito wa upendo, ambao wito huu tumeusikia kwenye somo la kwanza katika waraka wa Mtume Paulo aliyowaandikia Wakolosai. Ndio kuishi fadhila ndogo za Kikristo. Nazo fadhila ndogo hizi ni gani? Ni maisha ya upole, ni maisha ya unyenyekevu, ni maisha ya kiasi, ni maisha ya wema, tukiwa wavumilivu, tukiwa watu wenye kusameheana, na vile vile tukiwa watu wenye huruma, kama vile waanzilishi wa shirika la masista wa huruma walitambua maana ya huruma ni nini, na hivyo kwa wito wao wakaeneze huruma hii kwa kuwatumikia maskini na wahitaji. Hii ni njia ya kuponya majeraha ya watu walioumizwa. Hii ni njia ya kuponya familia zetu pale tunapoishi amri ya upendo na huruma kwa wengine. Tunaalikwa sisi sote tusipoteze muda kunungunika, kupigana, kudhulumiana, kujeruhiana, bali kusaidiana, tukiwa tunawajali wengine, hasa wahitaji. Tukianzia kwenye maisha yetu ya binafsi, kwenye familia zetu, kwenye jumuiya zetu, kwenye kanisa letu na kwenye jamii nzima inayotuzunguka. Tuwe watu wenye utu, na ili litazidi kuponya mioyo yetu na hivyo kudumu vema katika imani na kumtegemea Mungu.
Kuanzia leo, ikiwa ni siku yenye heri na baraka, wenye heri hawa ambao tunawaadhimisha siku ya leo wanatutazama mbinguni waliopo, wanatuangalia. Tukimbilie msaada wa maombezi yao kwenye shida na mahangaiko yetu ya kila siku, kwa maana wao walitambua haja ya kuhudumia wahitaji, maskini na wanaoteseka. Jamii yetu inateseka, jamii yetu imejeruhiwa. Kupitia maombezi yao tukapate uponyaji, kupitia maombezi yao tukapate kuishi kwa fadhila, na kupitia maombezi yao tukapate kubadilika katika ile hali ilikuwa ngumu ndani ya mioyo yetu, na kuwa na moyo wenye kutambua wema wa Mungu na hivyo kumrudia Mungu, kukimbilia huruma yake, kwa maana yeye kwa mtu mwenye kufanya toba na kumkimbilia anajawa na huruma nyingi na wala hawi mwepesi wa hasira, bali mwenye msamaha na huruma, na kutujalia rehema wote wenye kukimbilia huruma na msamaha wake. Leo basi iwe siku ya baraka na ikaweke alama na kumbukizi nzuri pale tunapoadhimisha siku hii ambao hao watakatifu wanakuja na kufanya mahali hapa kuwa pa pekee sana. Ni baraka kwetu sisi kama wanaparokia, kama wanashirika na kanisa nzima ya Tanzania. Leo maandamano hayo ni furaha ya mbinguni, na nyinyi watu wa Morogoro, ni siku imemulikwa na taa, mwanga wa utakatifu, ili ikatuangazishie sisi kumtegemea Mwenyezi Mungu, tukijifunza na kuishi maisha ya watakatifu hawa. Kupitia maombezi yao Mungu akatubariki, Mungu akatuponye pale tulipoumizwa na kupona, na hivyo kuishi katika matumaini mapya.
Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na
Ya Kimwana, tumwelekeze sala zetu Mungu Baba anayesikiliza sauti ya wadogo na kuupenda unyenyekevu wa moyo. Tusali pamoja tukisema, utujalie unyofu wa moyo.
Utujalie unyofu wa moyo.
Kwa ajili ya kanisa likihuishwa na nguvu ya Roho wa Mfufuka, litangaze kwa uwazi fumbo la wokovu, huruma na amani. Tuombe.
Utujalie unyofu wa moyo.
Kwa ajili ya Wakristo wote, kwa mfano wa mwenye heri Vincenza Maria, waukazie mtazamo wao kwa Bwana Yesu na kuwa na moyo mnyoofu ulio wazi kwa mahitaji ya kila ndugu. Tuombe.
Utujalie unyofu wa moyo.
Kwa ajili ya maskini, wadogo na wahitaji, kwa kila tendo dogo la upendo wafanyalo kwa jina la Yesu, lishuhudiwe uwepo wa Kristo anayewawezesha na kuokoa. Tuombe.
Utujalie unyofu wa moyo.
Kwa ajili ya masista wote wa Misericordia, maisha ya wakfu kwa Bwana yanayohuishwa kwa mtindo wa mama yao na mwalimu wao mwenye heri Vincenza Maria, yawe kwa kanisa na ulimwengu mionzi ya wema na ulainifu wa Baba. Tuombe.
Utujalie unyofu wa moyo.
Kwa ajili yetu sisi sote tulioko hapa, Ekaristi Takatifu inayotujenga kuwa mwili wa Kristo iwe daima chemchemi na lishe ya kuwa na kutenda kwetu. Tuombe.
Utujalie unyofu wa moyo.
Tunaleta maombi yetu binafsi kupitia hao wenye heri Vincenzi na Carlo Steeb. Tuweke nia au ombi letu maalumu katika ukimya wetu muda huu. Baba Mtakatifu, ulitazame kanisa lako uliolikabidhi Injili ya mwanao katika mikono yake. Lijalie lisikose kamwe matunda na ishara za utakatifu, ili liweze kutangaza kwa nguvu ya Roho neno linaloangaza na kuokoa. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wetu kwako na kwa ndugu zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, jambo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa ushuhuda wa imani ya watakatifu, wewe walijalie kanisa lako kuzaa matunda kwa nguvu ya uumbaji wa Roho na watupatie sisi waumini wako ishara thabiti za upendo wako. Mfano wao mkubwa na maombezi yao ya kindugu yatuchochee na kutusaidia katika safari ya maisha hili, ili hata ndani mwetu litimize fumbo lako la wokovu. Nasi tukiungama na malaika na watakatifu wote, twaimba kwa furaha utenzi wa utukufu wako tukisema: Ee Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuazimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake, akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao iletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba iangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tuliotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako Pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, mashahidi wako watukufu, pamoja na wenye heri Carlos, Vincenza Maria Poloni na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba he Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi, pamoja na maaskofu wote, wakilero wote na watawa wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamii hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende Ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Wakristo Katoliki Roma waliojiandaa tu wanapokea mwili na damu ya Kristo. Karibuni.
Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Ni mpole, mwenye huruma, mwenye ukarimu wa kweli. Tazama kana chakula kwa ajili yetu. Tazama kana kinywaji kwa ajili yetu. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Bwana asema, aulaye mwili wangu anao uzima wa milele. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Ni mpole, mwenye huruma, mwenye ukarimu wa kweli. Tazama kana chakula kwa ajili yetu. Tazama kana kinywaji kwa ajili yetu. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Bwana asema, ainywaye damu yangu anao uzima wa milele. Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Ni mpole, mwenye huruma, mwenye ukarimu wa kweli. Tazama kana chakula kwa ajili yetu. Tazama kana kinywaji kwa ajili yetu. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi?
Bwana asema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Tuombe. Ee Baba, uliyetufanya washiriki wa karamu yako, utujalie tuige mfano wa mwenye heri Vincenza Maria, aliyejiweka wakfu kwako kwa moyo wake wote na kujibidisha bila kuchoka kwa ajili ya mafaa ya taifa lako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.